Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe na kuchagua kuwa mwanafamilia wa Talent Online TV. Asante sana. Lakini pia nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa na pata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo huwa yanasomeka subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification, hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kuweza kufahamishana kile ambacho nimeweza kukuandalia moja kwa moja kutoka hapa Talent Sport ya Talent Online TV. Na moja kwa moja tukianzia pale Jangwani, tunaambiwa sasa Yanga kwa Kisila ama Tuisila Kisinda. Mambo yamekaa poa. Ni kwamba ambaye ni mchezaji kutoka DRC Congo amekubali kutua Yanga. Hiyo ndo kauli ambayo unaweza kusema ni kwamba moja kati ya wainga lakini pia wachezaji machachari Tuisila Kisinda anayekipigia katika timu ya AS Vita ya nchini DRC Congo ameweza kukubali kutua pale Jangwani. Tuisila mwenye umri wa miaka 20 amekuwa muhimili mkubwa ndani ya timu hiyo tangu asajiliwe mwanzoni mwa msimu wa 2019 akitokea AS Maniema. Winga huyo katika michezo ama mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika mwaka jana alifanikiwa kuifunga Simba bao moja katika ushindi wa mabao matano aliyopata ama waliopata AS Vita hatua ya makundi. Lakini akipiga story na Sport Extra moja kwa moja kutoka DRC Congo, Kisinda alisema kuwa tayari ameanza kufanya mazungumzo na viongozi wa Yanga juu ya yeye kutua ndani ya timu hiyo, huku akisema jambo ambalo bado haya, anasema huku akisema japo mambo bado hayajakamilika, lakini yupo tayari kutumikia klabu hiyo ambayo anaamini ni moja ya klabu kubwa Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla. Anasema tayari nipo kwenye mazungumzo na viongozi wa Yanga. Mazungumzo yetu bado hayajakamilika, nadhani kutokana na hali halisi ya kidunia ilivyo kwa sasa, lakini kama mazungumzo yatakuwa mazuri basi nitakuja kucheza Yanga. Yanga ni kubwa na nzuri kwa Afrika, nimeifuatilia kwa kuwa ni maarufu kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Pia ina wachezaji wengi wazuri ambao wanacheza pale, alisema mchezaji huyo. Kisinda licha ya kuwa na uwezo wa kucheza winga ya kulia, pia kucheza katika baadhi ya maeneo kama winga wa kushoto, kiungo mshambuliaji na mshambuliaji wa kati pia. Ni kwamba hivi karibuni klabu ya kabla ya kuibuka kwa janga la corona iliripotiwa kwamba mabosi wa Yanga chini ya wadhamini wao GSM walitua DR Congo kufanikisha usajili wa winga huyo, lakini hadi sasa mambo hayajakamilika. Tuisila Kisinda huyo, huenda ikawa mambo yakawa mazuri, ila tu janga la corona ndio changamoto kubwa. Tunafahamu ligi imesimama, lakini pia sio hapa tu, ligi mbalimbali duniani kutokana na janga hili la corona, na hivyo kila mtu akichukua tahadhari kivyake vyake. Sawa bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye usha subscribe na kuamua kuwa mwanafamilia. Instagram kule kumbuka ni Talent Online TV. Asante pia kwa wewe ambaye ushatufollow kule. Kama bado, hakikisha unatufuatilia kule ili kupata habari masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini pia nikukumbushe tu, kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, unagusa maneno tu mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sina la ziada, nipende tu kukutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante na pia nikutakie mfungo mwema, Ramadhan Karim.